Wakati mwingine tena tutakutana na mwanaharakati Yona Wachalinze, tuyazungumze yale yote ambayo kwa sasa hivi yanachukua nafasi kwelikweli, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Jana tumeona mambo yakiwa mengi mtandaoni, lakini kuna mengi ambayo pia yanaendelea kuelekea katika uchaguzi mkuu. Brother Yona, heshima yako kaka.
Salama tu. Mungu awabariki, tupo kwema na Mungu anasaidia.
Unaona mambo yanazidi kuwa moto kuelekea katika tarehe ya uchaguzi.
Tumebakiza siku 24. Mambo ni moto na mtashuhudia mengi niliwaambia. Kwa sababu wameamua hakuna kupoa. Sajana baada ya mambo mengine huko nyuma, baada ya vitisho vingi vya yule muhuni Polepole kuzungumza, lakini mwanzo niliwaambia kwamba connection hizi ziko za hao watu ambao ni wako nje ya nchi, ambaye ni Mange Kimambi na Polepole. Bado wana connection zao ambazo wanazifanyia kazi kuhakikisha wanalisabotage taifa, lakini taifa liko imara. Walianza mdogo mdogo kwa SG, mitandao imeungana na CCM nini. Sasa Polepole baada ya kushindwa, naona wamekaa chini, wameona waje na mkakati mwingine ambayo msingi wake mkubwa kwenye huo mkakati ni wali copy and paste. Ni ukiangalia hivyo ni tukio la muda mrefu wamelipanga yani. Kwa sababu kwanza wametafuta mtu ambaye ana jina la T Captain, alafu naye ni T. Yani wali reflect kule nchi ya Burkina Faso. Captain Traore T, basi wakaja wakamtafuta huku kwetu naye mtu ambaye ni mwanajeshi au sio, sisi hiyo alitushughulishi sana. Kubwa zaidi ni kwamba nao wametafuta T na ni Captain Tesha, kutikisa tu kiberiti kabla uchaguzi mkuu. Na
Kwa alichokizungumza siku ya jana, mtu ambaye amejitokeza mtandaoni na kujiita Captain Tesha, Brother Yona, wewe ni mwanaharakati, una kipi cha kuzungumza na maoni yako ni nini kwa yale ambayo yote ameyazungumza?
maoni yangu ni mambo yale yale tu, mambo ni yale yale, na bahati nzuri ninyi ni mashahidi. Wakati wanaanza na sisi ndio tulikuwa tunaanza, na sisi tuliendelea kuzungumza ya kwetu kwamba hawa watu ni wamoja. Niliwaambia kuanzia mwanzo na lengo lao kubwa ni kutikisa taasisi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ni utaratibu wao wa kawaida, kwa sababu ujue kama mna kumbukumbu nzuri, Dr. Samia anaingia madarakani, wote wale walikuwa marafiki zake na walimpokea kwa kishindo. Yawezekana zile nani zao walizokuwa wanazitaka zikashindikana, kwa hiyo wakaanza kumsabotage. Walianza muda mrefu kama mna kumbukumbu nzuri, lakini kubwa zaidi wametarget uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni hizi siku 40 na kitu za uchaguzi mkuu zilikuwa siku za moto kweli kweli. Kwa hiyo zimepungua mpaka leo tumebakiza siku 24. Leo ninapozungumza na ninyi siku ya Jumapili hapa Chalinze ni siku 24 zimebaki. Sasa siku 24 hizo ni za moto. Hao watu wamejipanga kweli kweli. Wametoka kusabotage issue ya mwendokasi, tutakuja kuizungumza, lakini wametoka hapo wamekuja kwenye mambo mengine. Bahati nzuri yule kijana wa mwendokasi wa Chadema, mwenyekiti wa Kibamba, wameshamkamata, yuko ndani na wenzake walisababisha yale mavurugu ili kutisha tu serikali. Lakini wamekuja sasa na Captain Tesha tena wanahusianisha na Captain Traore. Serikali inajua, sio kwamba haijui. Kwa kipindi cha uchaguzi huwa hakuna lele mama, kuna mtikisiko, na mtikisiko ndio mnauona huu. Sasa wameanza na sema wamewahi kitu ambacho naona huko mitandaoni wanalaumiana hawa kina Mange na Polepole, wanalaumiana kwamba wamemwaisha huyu mwanajeshi wao feki. Wamemwaisha sana, lakini alitakiwa aendeende mbele tu kule mbele kidogo, lakini kwa sasa hivi naona wamemwaisha, lakini sio mbaya. Kuna mengine mengi ambayo serikali inatakiwa ijue kwamba kuna vitu vingi vinakuja huko mbele. Baada ya mwanajeshi kuna kingine kitakuja kitafanyika hapo.
Hao watu wamejipanga kweli kweli kuhakikisha wana sabotage serikali. Lakini bahati nzuri na niliwaambia mapema kwamba rais wetu Dr. Samia ni rais mzoefu sana kuliko marais wote. Alipita kwenye uongozi wa marais wengi, lakini amekaa, amekuwa makamu wa rais na anajua haya yote yanayofanyika. Na ndio maana immediately after Tesha kuzungumza, jeshi letu la wananchi limetoka na kutoa statement ya kueleza umma wa Tanzania kwamba jeshi litaendelea kuwa stahimilivu, lakini jeshi litaendelea kuwa wanafuata misingi ya haki na misingi ya nchi yetu. Nafikiri ile statement yote mmeisoma. Msemaji wa jeshi la polisi kaimu alizungumza na akasema labda tusome ili wananchi wanaofuatilia hii taarifa waweze kupata uelewa kidogo, afu baada ya hapo tutafafanua sasa. Jeshi letu limetoka na statement, taarifa ya vyombo vya habari baada ya hiyo taharuki ya Tesha Captain. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina utaarifu umma wa Wanatanzania kuwa kumejitokeza baadhi ya watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuweka maudhui yanayochochea kuliingiza jeshi katika mambo ya siasa. Kwa hiyo kuna watu wamejitokeza kuingiza jeshi letu katika mambo ya siasa, kwa sababu ngoja niwaambieni kabla sijaendelea kidogo, kama mna kumbukumbu nzuri, alianza Gwajima kuzungumzia jeshi letu. Tukasema sisi hatutaki kuliingiza jeshi letu la wananchi kwenye mambo ya siasa. Gwajima amezungumza mambo mengi sana, anataka kuhakikisha serikali inaweka mikakati ya jeshi, kuwashauri wanajeshi, sijui nini, hawalipwi, sijui nini, vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiona hii connection ni ya watu ambao wana mipango yao huko mbeleni. Kwa hiyo baada ya kuwa wameshaliwin jeshi letu la polisi, na jeshi letu la polisi alitaka kuongea kwa sababu wameliingiza kwenye mambo mengi ya uongo, wakaona kilicho chombo pekee, kwa sababu sasa hivi usalama wa taifa nao wameshaingiza humo ndani. Wameshazungumza usalama wa taifa, wameshazungumza jeshi la polisi, kila kitu wamezungumza. Kwa hiyo kitu pekee kilichokuwa kimebaki salama katika nchi yetu ni jeshi la wananchi, JWTZ. Sasa JWTZ imesema kabisa kuna watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuweka maudhui yanayochochea kulingana na jeshi, kuliweka jeshi katika mambo ya kisiasa. Lakini naendelea, aidha baadhi ya hoja hizo zinazotolewa na watu waliopo katika mazingira ya kijeshi. Hoja hizo, na ndio hiyo ambaye nimezungumza Captain Tesha ametokeza katika mazingira ya kijeshi na amevaa combat, aidha ni mwanajeshi au sio mwanajeshi, sisi haituhusu. Kujinasibisha na jeshi, walioachishwa jeshi kwa tabia na mwenendo mbaya pamoja na kujihusisha na siasa na wanaharakati. Jeshi limezungumza hapa kwamba hawa watu watakaojitokeza, kuna wengine walishaachishwa kazi za jeshi, kwa watajitokeza tu wamevaa combat za kijeshi na vyeo vyao walivyokuwa navyo, maanake wataleta taharuki katika nchi yetu. Kwa hiyo amezungumza hapa mwenendo mbaya pamoja na kujinasibisha na siasa na wanaharakati. Kwa mantiki hiyo sasa, JWTZ inapenda kuutaarifu umma wa Watanzania kuwa linaendelea kutekeleza majukumu yake kikatiba kwa uaminifu, utii na uhodari kwa kuzingatia kiapo chetu. Kwa hiyo jeshi lina kiapo. Jeshi letu limetengeneza katika misingi ya uhodari, uaminifu na utii katika mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo msemaji kaimu amezungumza, amesema kwamba jeshi litaendelea kuwa na utii katika vyombo vyetu vya serikali, halitaki kujihusisha na siasa zozote. Kwa sababu kama mna kumbukumbu nzuri, hawa watu wahuni hawa, wakati tumetokea na matatizo katika taifa letu hapa mwaka 2021 ile, sawa, hawa watu walisemekana wanataka makamu wa rais asiwe rais. Kwa hiyo jamaa wakafanikiwa kupata vyeo, wakaenda kupata vyeo huko nje ya nchi, wakawa mabalozi, wamekuwa wabunge, wamefanikiwa, wamekusanya pesa nyingi. Hawa watu hawachoki, na ndio maana mdogo mdogo kabla ya kujiuzuru yule jamaa walianza wachungaji feki. Oh, kuna kitu kitatokea, kuna kitu kitatokea, kuna kitu kitatokea. Mwisho wa siku jamaa akajitokeza mwenyewe, nimejiuzuru, lakini akazungumza haya maswala ambayo mnamuona Captain Tesha ameyazungumza yale yale ambayo jamaa aliyazungumza. Moja, sijui kujiona, pili akazungumzia masuala ya usalama, mkuu wa usalama wa taifa Mombo, Huyo huyo akazungumzia Jakaya Kikwete, huyo huyo akamzungumzia mtoto wa rais, huyo huyo akamzungumzia Angela Kizigha, huyo huyo akamzungumzia Rostam Aziz. Kwa hiyo ya mambo ni yale yale, ukiangalia zile hoja za Captain Tesha ni zile zile.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kunawezekana kuna mtandao mzito ambao upo, kwa sababu tumemwona mtu kama Mange anazungumza wazi kwamba kuna watu ambao wanampenyezea taarifa. Wapo wanajeshi ambao kwa upande wake, wapo watu ndani ya usalama ambao kwa upande wake, na watu wengine ambao serikalini wako upande ambao wanapenyeza hizo taarifa. Unaona hiyo pengine kuna usaliti ndani yake.
Mange ni anacheza na akili za watu. Mange ni comedian, lakini pia hatuwezi kumdharau sisi kama taifa. Taifa haliwezi kumdharau Mange kwa sababu anayozungumza mengine wanaomtumia inbox kwenye mitandao yake ya kijamii. Kuna watu, sio kwamba nini, kuna watu wanamtumia, wapo katika taifa la watu milioni 60 na kitu, katika jeshi ambalo lina watu 15,000 30,000 jeshi, sawa, huwezi kukosa watu ambao ni wanafiki ndani yake, hata kama wote wanasomea utii, uhodari, ukakamavu, kuwa wazalendo kwa taifa lao, lakini mwisho wa siku sio wote watakuwa wamoja. Kwa hiyo kuna wengine ambao watakiuka misingi hiyo hiyo, na ndio maana unaona siri, baadhi ya siri, na amiri jeshi mkuu alishakemea hilo kwamba baadhi ya siri za serikali zinavuja. Kwa hiyo akasema huwezi kuwa mtumishi wa umma ambaye umeapa kiapo cha utumishi wa umma afu unatoa siri za serikali. Kwa hiyo kuna watu wa hivyo wapo tu. Huwezi kuniambia mwanajeshi hawezi kushabikia Simba, mwanajeshi hawezi kuwa na hisia kwenye Yanga. Wapo wanajeshi wa hivyo, watu wana hisia hata kwenye timu zao za mpira wa miguu. Lakini mtu kasomea kabisa uhodari na kafanya mafunzo ya miezi 9, lakini leo unakuta analia kwa sababu ya timu yake. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida cha kibinadamu, hatuwezi kukipinga. Na ndio maana haya mambo unayaona trendi yake. Leo tumebakiza siku 24, ni siku 24 ngumu kwa Watanzania kuwekewa taharuki. Imetoka taharuki ya kijeshi jana, tuna taharuki nyingine, hawa jamaa wanajiandaa. Kwa hiyo hawa jamaa wamelipwa hela kwa sababu, ngoja nikwambie, baada tu ya yule jamaa kusema anataka kukinukisha, kwa sababu ukiangalia hata trend ya huyu Tesha anamzungumzia hata yule jamaa anayetaka kukinukisha, lakini ukimwona huyu Tesha huyu captain anazungumzia sijui mtu alimuua sijui kiongozi wa nchi, ni yale yale mambo ambayo alikuwa anazungumzia Polepole. Pole pole huyu slow slow anasema kwamba huyu muhaini aachiwe mara moja, sijui aingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mambo ni yale yale, yani hakuna kipya. Na trend hii itaendelea. Serikali yenyewe makini tu, kampeni ziendelee wakati sisi tunaenda kutiki Oktoba, lakini at the same time wawe makini kwa sababu wakina Mange Kimambi hawajalala, wanapewa pesa nyingi. Wakina Polepole hawajalala, wanapewa pesa nyingi na wazungu. Lakini kuna mmoja amekimbia nchi, lakini bahati mbaya yeye naona wazungu hawajamtumia kwa sababu anazungumza lafudhi yake haiko sawa. Kwa hiyo wameendelea kumtumia Polepole na Mange. Ni mwana mapinduzi huyo, sawa, achana naye. Lakini mzee Gwajima yeye naye amejitahidi, lakini ameshindwa, naye yuko sijui mahututi huko, atajua mwenyewe. Lakini kubwa zaidi hawa watu wanne watano ambao wako nje ya nchi hawajalala, hawawezi kulala kwa sababu lengo lao halijatimia. Kuna lengo hapo wanatakiwa walifanye, na ndio maana yule muhaini alivyosema anataka kukinukisha, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikamchukua kwa sababu amegoma, amekataa kuhimili 4R za Mheshimiwa Rais, wamemweka mule ndani na wamemhifadhi. Sasa hivi hawa wa nje hawa wanatakiwa wamsaidie hawa chama chake ambao ndio wakina Polepole, wanatakiwa wamsaidie ni namna gani waweze kuitikisa serikali. Na ndio maana walianza na UN, sijui imetoa tamko kuhusu kuwekwa ndani kwa Lissu, sijui Umoja wa Ulaya. Hayo mambo ni mengi sana. Sasa wamekuja na huyu captain naye ametoa matamko yake, naye anatoa tamko kuiambia serikali kwamba imwachie, sijui waingie kwenye bato sijui ya uchaguzi. Lakini uchaguzi wa serikali ni kalenda, na kalenda ndio imeshaanza, watu wako kwenye kampeni, tunaelekea tubakiza siku 24 kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Aliyejitoa kwenye uchaguzi amejitoa, hatuwezi kusubiri kwa sababu tuna vyama 18. Kwa hiyo chama kimoja kikijitoa, vyama vingine vinaendelea na utaratibu wa uchaguzi. Wala Chama cha Mapinduzi au serikali haiwezi kukuambia hiki chama ni kidogo au kikubwa. Sisi tunachoamini vyama vyote ni sawa. Ishu nyingine ni wao wenyewe namna ya kujipanga. Kama wao wanaamini kuna chama kikubwa na chama kidogo, hiyo sio mambo ya serikali.
Brother Yona,